Karibuni sana, na sasa tunazungumza na kocha wa KMC Habibu Kondo ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo wa kesho namba 291 wa Ligi Kuu ya Vodacom msimu wa 2020 2021. KMC iko nafasi ya sita. Imeshacheza michezo 32 kwa maana imebakiwa na mechi mbili na imejikusanyia pointi 42. Maandalizi kuelekea michezo hii miwili ni katika kuhakikisha timu yako inamaliza msimu ikiwa na pointi 48, si ndio kocha?
Yes.
Ya, sasa tuzungumzie tu mchezo wa kesho kwanza kabla ule wa mwisho. Mmejiandaaje na labda kwenye kikosi chako unatarajia kukosa wachezaji wowote?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tuko kwenye kambi yetu ya mazoezi na tuko vizuri, Mwenyezi Mungu atujalia kwenye hilo, tunaendelea kumshukuru. Kingine tuna mchezo wetu kesho, tunajua mchezo mgumu sana kwa sababu nafasi ya wenzetu sio nzuri sana. Afadhali kidogo na sisi sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tumejitayarisha kuona kwamba tunaenda kushinda mchezo. Kubwa ni kuangalia rekodi ya msimu huu ikoje, kwa sababu rekodi yetu ya msimu uliopita haikuwa nzuri. Kwa hiyo tulijiwekea malengo kuona kwamba msimu huu japo tusitoke kwenye top 5 pale, kama tukipata hiyo nafasi ya kwanza ya ubingwa basi mule ndani lazima tuwepo kwenye top 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapigania hiyo, kwa sababu sasa hivi tuna nafasi ya sita na tuna michezo yetu miwili mkononi, tunahitaji kuishinda hiyo michezo ili tuweze kuingia katika top 5. Wapo wachezaji ambao kesho hawatopatikana katika mchezo. Wa kwanza atakuwa yeye mwenyewe Kapteni Juma, amepata injury kidogo mazoezini, nadhani hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Andrew Vincent pia hatakuwepo kwa sababu mchezo tuliomaliza alipata red card, kwa hiyo hao hatakuwepo katika mchezo. Wengine wote ni sisi wenyewe tu kuona nani yupo katika kiwango bora ili aweze kushiriki katika mchezo wa kesho. Kama nilivyotangulia kusema, nilisema kwamba msimu uliomalizika tukumaliza vizuri sana. Kwa hiyo msimu huu tulikuwa tuna malengo kwamba tupambane, kama tutafeli lakini lazima tuwe kwenye top 5 pale. Lazima tuwe kwenye zile tano bora na sisi tuwepo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna nafasi ya sita. Tuna nafasi ya sita, ina maana malengo bado hayajatimia. Tuna michezo yetu miwili mkononi. Iwapo tutaishinda hiyo michezo basi tuna nafasi ya kumaliza humu ndani ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ndio maana tunaiangalia hii michezo kwa macho yote kuona kwamba tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo, tuweze kutimiza hayo malengo ambayo tumejiwekea mwanzoni mwa ligi. Nadhani swala la scoring inategemea na mchezo wenyewe unaokwenda kukutana nao, mchezo wa aina gani na unakwenda kukutana na timu gani na plani yako ikoje, na siku hiyo vijana wameamkaje kuelekea katika mchezo. Kwa sababu ukizungumzia scoring, si kuna mechi nyingi tumeshinda goli 3-3. Mechi nyingi, abuni mechi 4 tumefunga goli 3-3, kuna mechi tumefunga goli 2, kuna mechi tumefunga goli 1. Kwa hiyo kuangalia mchezo wa kesho jinsi gani tutaweza kupata matokeo, tutaangalia dakika 90 itazungumzaje, lakini sisi tumejitayarisha kuona kwamba tunaenda kupata matokeo na haijalishi kwamba tutapata matokeo gani, lakini kikubwa kupata pointi 3.
Asante mwalimu, na tukutakie maandalizi mema.
Shukrani, kazi njema.